الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه ليعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا ومصطفانا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, amepata jina kwa kuwa ameandamana na watu wema. Nasi kwa nini tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na ukizingatia anatupenda na kuthibitisha ni kile kipindi alisema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake na akafanya hivyo, nami nikapewa, lakini ya kwangu ittakhadtuha shafi'atan li ummati yawm al-qiyama, nimeiweka akiba kwa ajili ya watu wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wahat al-ardh. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika. Hii ni Rabiul Awwal, mfungo 6, mwezi ambao Rajihi wengi wanasema amezaliwa ndani yake Mtume Muhammad. Kwa hiyo sioni kama ni vyema, na mengi ya kusema mengi tunayo, maudhui tofauti, lakini sioni kama ni pahala pake angalau tukaacha kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalau tukaacha kumsifu. Na wakati zamani mshairi wake Hasan Thabit alimsifu sana. Tena Hasan Thabit ni katika wajuzi na watu waliokuwa na fasaha. Ndio mmoja anasema fasahatu Hassan ibn Thabit au hikmatu Luqman, fasahatu Hassan ibn Thabit wa khat ibn Muqlatin wa zuhd Ibrahim Adhami law ijtamau ala shakhsin wahida wa kana shakhsan muflisan la tubaa bidirham. Mmoja alikuwa akiwasifu au akisifu pesa akisema inna dirhama wa dananir fi kulli mawaqina kullaha au amakina kullaha tuksi rajuli mahabatan wa jamala. Pesa, presi yoyote ile inamvika mtu uzuri na kuogopewa. Pesa haifichiki ukiwa nayo. Allah asema almalu walbanuna zinatul hayati, mali na watoto ni pambo. Mtu akiwa na pesa anamemetuka, hata akiwa mweusi, lakini anakuwa mweusi ule weusi wa kung'ara. Mambo ya pesa hayo, na Mungu atupe pesa. Sasa anasema zinamvika mtu uzuri na kuogopewa. Wa huwa lisanun liman arada fasahata. Pesa ni kauli, pesa ni ulimi wanayetaka kuzungumza kwa fasaha. Yaani mtu akishakuwa na pesa, shairi alikuwa akisema akimsifu, basi hata atakachozungumza sema itakallama alghani faqat, akizungumza mwenye pesa na asipatie, wataambia sadakta ma qala, umeongea sawa, hata kama atavunjia watu heshima ni sawa. Hata akiwekwa safu ya nyuma kwambia sogea hapo kidogo mzee hapo yakae, ana mzee gani? Si shekhe, lakini sehemu ya shekhe atapewa. Na ndio maana tunaona wenye pesa zao kwenye mikutano ya mashehe nao wanapewa place, nao wanatoa haya japo kuzivunja vunja, na wanaitwa mashehe. Ushehe huu wa sanga, money is talk, pesa inasema. Wa huwa lisanu wa huwa silahun liman arada qital. Pia pesa ni silaha kwa anayetaka vita. Huwezi kupigana na mtu mwenye pesa zake, ushindane naye. Ukienda pale mahakamani anamnunua mpaka mfagia mahakama. Unaambia ustadhi, wewe ndio una matatizo sababu ya pesa. Sasa sisi tunamwomba Mungu atupe pesa kwa njia ya kheri. Mada leo si pesa. Sasa mshairi huyu alikuwa anasema chukua fasahatu Hassan, ufasaha aliokuwa nao Hasan Thabit, mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khatu ibn Muqlati, kuna mwanachuoni anaitwa Ibn Muqlat, anaandika katika hutu, katika khati, akiandika utafikiri imeandika mashine. Kusanya na cheo cha Ibn Muqlati wa Zuhud Ibrahim Adhami. Pia kuna mwanachuoni mwingine Iraq anaitwa Ibrahim Adham, alikuwa ni mcha Mungu mpaka watu wakamwita mwenye zuhudi. Kile cheo nachopachika sawa. Wa hikmatu Luqman, na hekima alizokuwa nazo mzee Luqman, zote hizi mpe mtu mmoja, alafu muuze sokoni, asema la tubaa bidirhami, lakini mtu mwenyewe ni maskini, anunuliwe hata kwa shilingi moja, pamoja na yote. Sasa mpaka Saidina Hasan akapigiwa mfano, ana fasaha gani? Ana fasaha. Sikiliza biati alizomwambia Mtume huyu bwana Hakikatan alikuwa muoga katika vita. Kwenye vita alikuwa haendi, muoga kweli kweli. Na yeye nafsi ni sahaba wa Mtume, haendi, akisikia tu panga kishatoka mbio, sahaba mkubwa. Hata siku moja Mtume ambia, basi wewe bakia. Ile kubakia, wakabaki wanawake nyumbani. Basi akaja jangili mmoja kuleta tabu kwa wanawake. Wanawake akamwambia, Hassan njoo. Ambia mimi naogopa. Ikabidi wale wanawake wamshughulikie mwenyewe. Basi njoo uchinje, ambia mambo ya damu mimi naogopa. Lakini Mtume akitoka vitani kachoka, silaha yake ilikuwa ulimi. Akimsifu Mtume mpaka Mtume anapata nguvu. Angalia maneno haya. Siku moja, maana kumsifu Mtume si makosa. Haya maneno kasifiwa mubashara, anasikia. Alikuwa akisemaje? Hasan bin Thabit anambia Mtume, wa ajmal minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Anamwambia mzuri kama wewe sijawahi ona na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Angalia maneno haya. Akaongeza, qiyami liazizi alayya fardun wa tarku lfardhi ma huwa mustahilun ajabat liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha jamala wala yaqumu. Akimaanisha ile daraja ya Mtume ala al-akhlaqi wal akhlaq. Anamwambia Mtume maana yake katika karama zake na miujiza yake utafikiri hata yale yaliyomzunguka kaomba. Ile nasaba ya Bwana Mtume imejipanga, yale maumbile yake yamejipanga. Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mzuri kuliko Waarabu wote Saudia. Hakuna hata Mwarabu mmoja aliyemfika Mtume kwa uzuri, hayupo na hatopatikana. Ni mzuri. Sasa ukitizama zile nywele zake zilikuwa zimeshuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenye vifutefute na uso mpana, alikuwa nyusi zake zimeungana. Sasa ndio utafikiri macho uliomba upewe ya hivi, utafikiri midomo ya hivi. Basi isiishie hapo, mpaka nasaba. Mimi na wewe hatari hapa. Kuna mwingine anaficha jina la babake, maana alisomeki, alieleweki. Yeye baba yake anaitwa Abdullah. Anasema khairul abidi ma humid wa ma ubid, majina mazuri kama watu itakiwa wapewe, basi mtu aitwe Abdullah au aitwe Abdurrahman. Na kipindi anazaliwa ni kipindi cha fatwa, hakukuwa na mtume hapa, hakukuwa na nabii hapa, lakini huyo babake mtume akaitwa mja wa Allah, Abdullah. Na Abdu hakuwa peke yake pale Maka wakati anazaliwa, jamanini, Abdu alikuwa wengi, lakini kuna Abdul Kaaba, Abdul Uzza, Abdul Manata, lakini yeye akaitwa Abdullah. Hapa hamuoni kuna jambo hapa, bado hamkubali huyu ni mtume wa Allah huyu, bado unatashwishi wazazi kama hawa wameenda motoni, unatashwishi hiyo kweli? Aklia Abdullah si angeitwa Abdul Kaaba basi akaisha. Mamake Amina, amani, tulivu, hata alompokea shufaa, uombezi, hata alomnyonyesha Halimatu Saadia, hilmu na saada, manake upole na furaha. Sasa mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Muhammad, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki asema kullu ma talaat shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi utakuta jina la Bwana Mtume Muhammad aisee linapita katika ndimi za watu. Hapa sasa hivi kwenye adhana limepita, tukitaka kukimu litapita, tukisali katika Ya mwisho litapita. Huyu ndio Muhammadur Rasulullah. Sasa nasema wa huwa basharun, sijamaliza, la kalbashar, ni mtu lakini bado si mtu kama mimi na wewe. Na kwa sababu si mtu kama mimi na wewe, unaona hapa ndivyo hichi hapa kivuli changu. Mtume hana kivuli, mtume hana kivuli, na kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza, hichi kivuli ukitembea nacho mara nyingine kinaweza kikaingia jalalani kikagusa vitu vichafu, Mtume akanyimwa kivuli hicho. Pili, masahaba walikuwa wakimlinda Mtume wakitembea naye karibu karibu, basi penginepo pia wakakikanyaga kivuli cha Mtume Muhammad. Kwa hiyo tumuondolee kivuli kisije kikakanyagwa. Lakini pia Mtume yeye ni nuru, Mtume ni nuru, nuru inaweza ikawa na kivuli. Ama kameramani saa nyingine wanakuwa na taa pale juu ya kamera zao, ina maana pakiwa na taa huku huwezi kuona kivuli, na popote penye kivuli wanapiga ile taa kiondoke. Mtume hakuwa na hicho kivuli, ndio maana katika mimba ya mama yake, walam tajid lihamlihi alaman wala thiqalan wala idama, mama yake hakupata hata ule uzito, kwa sababu hakubeba matope, kabeba nuru. Ndio maana siku moja Rasulullah anawaambia sahaba zake, mmeona hii kibla changu hichi, basi kama mnavyokiona hivi, na mimi ndio naona vile vile nyuma. Mtume pia anavyoona mbele ndio hivyo hivyo nyuma, kwa sababu ile fuvu la kichwa, so yeye ni nuru, alikuweza kuzuia mtume kuona nyuma. Ndio maana kule mwisho mwisho katika sura Kahfi kuna aya inasema ana basharun mithlukum. Watu wa tajwidi wanasema ukisema kul innama ana basharun mithlukum, ukiishia pale katika manazili ile ni khata, ni makosa, kwamba mimi ni kiumbe mfano wa nyinyi. Usiweke koma pale kwenye kituo chako, sema pale walakin yuha ilayya, mimi ni mtu kama nyinyi, isipokuwa mimi napata wahyi. Usiishie hapa basharun mithlukum, usiishie maeneo kama yale, usiishie maeneo kama yale, hasatan ukiwa unamzungumzia Mtume Muhammad. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi chake ambacho amezawa Rasulullah, na sisi letu kubwa ambalo itakiwa tulifanyie sana ni kukithirisha kumsalia kwa wingi. Ndani ya Qur'ani Mtume kilma an-nabii an-nabii an-nabii, neno hili limekuja mara 89. Wataalamu wa Qur'ani wanasema inaweza ikawa mwanzo wa aya, katikati ya aya, au mwisho, kama kibwagizo tu, kama kule ya ayuha nabii lima tuharimu hivyo basi. Lakini ilipokuja aya katika Suratu Ahzab ambayo ishu yake ni kumtakia rehma Mtume Muhammad, basi mabwana karibia sura nzima inamtaja yeye tu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Angalia aya inasema inna Allaha, hakika yeye Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamsalia mtume rehma na amani juu lake, ya ayyuhalladhina amanu, na nyinyi waumini wa dini ya Kiislamu, nyie fanyeni mawili, sallu alayhi, la kwanza, la pili wasallimu taslima, mumsalie alafu mumpe na salamu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kisha assalamu alayka ya Rasulullah ya Habiballah. Kwa nini? Yeye Mwenyezi Mungu hajajinasibishia salamu kwa mtume, ametuambia sisi tumswalie na kumsalimia. Unajua kwa nini? Kwa sababu sisi tuna tabia ya kumwachaacha mtume. Mara nyingine hatumkumbuki, mara nyingine tunapiga teke suna zake, mara nyingine hatumsalii, tunamsahau sahau. Na watu wakiachana, wakikutana huwa wanasalimiana. Hivi sasa hapa tuliokutana nao tumesalimiana, baada ya swala hatusalimiani tena, si ndio tushakuwa pamoja?
Sasa Allah hakumsalimu mtume kwa sababu hamwachi, muda wote yuko na yeye. Yusalluna fi'lun yufid istimrar, anamsalia sana mpaka kiyama na malaika kwa pamoja. Na si kwamba huku kumsalia ni kitu bure, wallahi ni jambo kubwa. Kwanza kumsalia mtume kunaonyesha maradhi, yani faida inarudi kwetu sisi. Pili, kumsalia mtume ni jambo linaloleta uchumi kwa haraka. Kasema mwenyewe, kasema mwenyewe. Na huyu ni kiumbe wa Allah ambaye anatuingiza shughulini sisi na Mola wetu. Mwenyezi Mungu hakuna sehemu anashughulika hasa pamoja na viumbe wake, lakini kwa hili jambo la kumsalia mtume mpaka Allah mwenyewe, mpaka Allah mwenyewe yuko ndani ya jambo hili, malaika wako ndani. Mimi na wewe unasubiri nini? Ukiendesha gari lako ukawa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi, kuna tabu gani? Unagharamika nini? Na wakati linakutengenezea maisha. Tatizo sisi tulimuona mtume kama wa kawaida, kama sisi tu, lakini mabwana, nikwambieni, dhikri juu ya mtume ni jambo kubwa. Hii adhana yenyewe nikwambie kabisa, hii adhana ni batil, haikubaliki kama ndani yake hakutajwa Mtume Muhammad. Sio adhana swalini sasa hivi, alafu ndani ya sala yako kwa maksudi tu ukiacha kumswalia mtume, sala hiyo ni batili. Sasa hii sala ya Mungu mtume imepata nini? Jiulize kidogo. Bali nikuongeze, dua hainyanyuliwi mbinguni kama ndani yake hakuswaliwa Mtume Muhammad. Sasa ukimweka mtume nyuma daima utafeli, lakini kama tabia yako we kidogo tu Allahumma salli ala sayyidina ya Rabbi salli alaihi wasallam, daima ni utahimidiwa, utatunukiwa sana. Na hii kwa sisi Waislamu ni fursa kwetu sisi kujikomboa kiuchumi, kiimlali, kitabu na mambo mengi. So kaumu zilizopita zamani ilikuwa wakihitaji ushindi, basi wanatabaruku kwa lile jina la Mtume Muhammad. Wanasema asiokuwa na bahati ya bahati. Sisi tukiamua kuweka mbele mambo yetu kumsalia mtume kwa sana, inaonekana kama una mtizamo wa kishirikina. Hii si sahihi mabwana. Hata anayepinga sala za mtume, wewe chukua spika na maiki, kaweke spika dirishani kwake, alafu ukishafika pale sema sallallahu ala Muhammad, akae kimya uone, anaingia matatizoni. Sala la kumsalia mtume halina cha uansari wala usijui si hakuna kitu kama hicho. Hili ni jambo la amu la watu wote. Wewe madhehebu yako madhehebu gani? Na wakati Mungu mwenyewe anamsalia Mtume Muhammad, hasa siku ya leo ya Ijumaa ndio inatakiwa sana. Siku ya leo itakiwa mpaka saa hizi ushapiga hata 100, 200, 1000. Sasa nakuwasihi sasa, hebu msalie mtume kwa idadi. Idadi ya kwanza fanya mara 10 kwa uchovu. Ukiwa mwanaume kidogo, kila baada ya sala sali mara 100. Lakini nakwambia kwa sababu tuna shida, huu mwaka wa 30 wewe unapanga tu. Alokuambia kupanga ndio maisha ya Kiislamu nani bwana? Nani atashikilia mimi napanga bwana nyumba? Wenye kodi tunajua habari zake. Hata kama amekuja tu kukusalimia, unasema vipi mikataba inabadilishwa nini? Yaani hutaki hata kumuona. Hizi dhiki zote hizi anazifuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa baraka ya sala yake. Sasa wewe kima cha chini msalie mara 100, ukiongeza mara 500. Kuna mmoja alisema ukimsalia Mtume mara 500 alafu una jambo lako, alafu lile jambo lisiondoke, wanasema tuna wasiwasi hata pengine na sala zako za faradhi hazikubaliki, jinsi walivyokuwa na asilimia ya salatu ala nabii. Ukimsalia Mtume mara 1000, siku hiyo ukifa unaandikwa miongoni mwa mashahidi. Sasa mimi nakuongeza, msalie Mtume siku nzima kwa idadi hii 1440. Siku ina masaa 24. 24 60 mara 24 au 24 mara 60, hesabu yake utakuwa unapata 1440. Ina maana ukikaa ukazi mmoja ukafanya hivyo, dhamana yake utakuwa Umemswalia mtume ndani ya masaa 24, kila lisali moja utakuwa umemswalia mara 60. Mambo mengine wala hahitaji dalili, kujiongeza tu, ni hesabu tu. Maana wewe tukikwambia kila lisaa mswalia mtume huwezi shehe. Swala tano zenyewe zinakushinda. Sasa hebu kaa kikao kimoja, soma 1440. Sasa nakwambia una kesi, nakupa password hizi, una nyumba unafukuzwa, una shida yoyote, una maradhi yoyote, niongeze. Hata kama leo waliyadhu billah, umeambia ndugu yangu una ukimwi, ile kupagawa kwako ufukuze ukimwi kwa jambo hili. Jifiche sehemu, chukua udhu. Cha mwanzo kabisa lete istighfar, kuwa mjanja. Unaweza ukasoma sayyid istighfar, zile istighfar kubwa kubwa, sababu kimbalizi Allah kwanza umridhishe. Hebu fanya istighfar, toba. Unaweza ukafanya hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukisoma mara 100, kwanza hesabu huna dhambi yoyote, huna dhambi. Ndio yeye mwenyewe Mtume kasema. Hiyo imekushinda, fanya hivyo. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ukisoma mara 100 wewe mpya kama umezaliwa tena, ushakuwa kipenzi cha Allah, kwa sababu hayo maneno anayapenda. Ukishasoma mara 100 ujue hapa sina dhambi na nishakuwa kipenzi cha Allah, hapa mkimuomba kitu atanipa. Sasa sianzi kuomba, ngoja nimtakie rehema mpenzi wake na mtume naye anirejeshee rehema hizi. Unamsalia mara 1440. Hebu fanya kwa wiki, fanya wiki nzima, siku 7, kila siku ukiamka. Sinikupe muda wa siri, pia muda nao. Usio unavamia vamia mida tu, sawa eh? Haya mambo ya kidunia yenyewe, mkienda kuomba mambo yenu, unaleta una barua, una kazi, application, kwani unapeleka ovyo ovyo? Kesho Jumamosi nenda benki kama utapata kitu. Si kuna siku unavizia bwana. Jumapili nenda ofisi za serikalini unarudishwa. Leo mimi kuna kipaseli changu nilikuwa nataka nikiagizie DHL, nikaambiwa leo Maulidi Day, nikasema kumbe nisumbua. Kumefungwa. Na huko mbinguni kuna mida yake, kuna mida yake ndio maombi yanakuja. Kuna yaumia, usubuia, sanawia. Uwe mjanja kidogo. Kuna siku maombi yanatoboa, kuna wiki, kuna siku maombi yanatoboa, na kuna mwaka maombi ukiomba ndio yashapita. Na hii mida izingatie, isihitaji hapa. Sababu mida hii hata ukiongea tusi inakuwa dua. Wewe mtoto mweu, wallahi anakuwa mweu kweli mtoto. Siapize apize maneno, siapize apize. Sasa kuna mida malaika wanabadilisha shift, na ndio mida ya dua na adhkar kabla alfajiri, kabla alfajiri. Ile alfajiri inaelekea thuluthi ya mwisho, pale dua utakayoomba kombora, shehe wangu, kombora huwa wakati wa mwanzo. Wakati wa pili baada al-asri, kabla jua halijazama, pale kaa kitako pale. Na ukikaa kuomba dua, weka mbele mambo matatu. Huwezi ukaja ofisi ya rais, ya mbunge, sio ya mbunge tu, ofisi yangu mimi, umekuja umefunga nne, umekaa ovyo ovyo, afu nikusikilize. Kuwa makini, kaa kwa adabu, kaa kwa nidhamu, na kwa Allah hivyo. Jambo la mwanzo, tawaju tama. Na tawaju tama inaamiliana na aludhu, chukua udhu, alafu uwe na tawaju na umakini. Dini inahitajika umakini. Allah amesema Sayyidina Yahya, Yahya khudhil kitaba biquwa, shika dini kwa serious. Allah ni mtoaji, lakini atoi ovyo ovyo. Unamwombaje? Kweli una shida shekhe, kweli umelala njaa, kweli unadaiwa kodi, lakini unakuja hata sikuoni kama una njaa. Sheikh, bwana nipe buku kanywe chai hapa. Ah! Sema nenda zako. Lakini unataka pia shekhe, si unajua raha ya kuomba upewe, unaanza mbali usiku bwana, mke akaumwa, basi jino sema unataka nakuja shekhe, mna matatizo mie, basi shekhe usimalize. Na Allah ndo anachotaka hicho, kathira tulamika. Wewe mtu mmoja anafanya istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah. Bwana Yanga ngapi leo? Mnyama kazi, mnyama, mnyama, mnyama. Astaghfirullah.
Saidina Ali akamkuta mtu namna kama hii, akamwambia unafanyaje kaka? Ambia nafanya istighfar. Ambia hiyo istighfar yako yahtaju istighfar. Hiyo istighfar yenyewe unaofanya yenyewe itakiwa iombewe msamaha vile. Istighfar sio hivyo bwana. Tawali unakuwa makini, unaweka mbele shida zako. Hiyo ya kwanza. Alafu ukae mkao wa kuhitaji. Mkao wa kuhitaji ni kama ule mkao Mtume akidarsishwa Qur'ani na yani ile tahiyatu ndogo, ndio mkao wa kuhitaji. Ule ndio mkao muhimu sana wa kuhitaji. Unaomba lakini kaa mkao huo. Ndio maana ni bora sana ile jalsa khafifa, kwa sababu kuna mkao ule. Kaa vile nyenyekea, alafu kuomba sio unaomba hivi. Hapana, Mtume alinyanyua mikono mpaka weupe wa kwapa ukaonekana. Muhitaji wewe, nyanyua mikono. Hilo la kwanza. La pili, tafakkur. Tafakkur. Kwa mfano ukisema subhanallah, kweli umaanishe Allah kaepukana na kila upungufu na kila uzembe na kila mjinga. Alafu tadabbur, mazingatio ndani yake. Sasa wakati baada ya asri ni kipindi cha dua. Hizi nyakati mbili kwa siku, omba dua, msalimu mara 1100 440, alafu weka mbele haja yako, piga mfululizo siku 7. Sasa siku 7 unazipataje? Kuna siku usubuhia kwa wiki, nazo dua zinapaizwa. Siku ya kwanza yaumul ithnain, siku ya Jumatatu ambayo siri yake ndio iliteremka Qur'an, siri yake ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunuliwa kwa mara ya kwanza, siri yake ndo alizaliwa Mtume Muhammad. Siku hii milango ya mbingu iko open. Anza Jumatatu. Na Jumatatu yenyewe unaipataje ujue? Usiku wa Jumapili, akiingia magharibi Jumatatu. Omba we. Kisha unakuja kuhitimisha usiku wa Jumatano ili uipate Alhamis. Fanya siku 7. Lolote zito litatiki. Sisemi uwe mtu, lakini kama ilikuwa kusudio lako uwe mtu, anaondoka. Anaondoka, lakini usiwe mtu. Ukiongeza dozi kali, umevurugwa dozi kali, basi fanya siku 21. Umeongeza kali zaidi, fanya siku 31. Hicho kigogo kinachokusumbua kitang'oka na utawini. Sio tasbihi mbili, subhanallah, umemswalia Mtume mara 10 ndio ishatosha hiyo. Hapana bwana. Tuwe serious katika masala ya dua. Tukome hapa ikhwa, lakini tujue haya yote tumeyasema chachu yake kwa sababu ni mwezi ambao amezaliwa Mtume Muhammad. Tunamwomba Allah atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha.